بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia yale yaliyotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra alipofika Madina. Katika kazi alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina ni yale mikataba aliyoweka baina ya Waislamu wao kwa wao, kisha akaweka mkataba baina ya Waislamu na wale waliokuwa bado wako katika shirki katika watu wa Madina, na kadhalika akaandika mkataba baina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi wa Madina. Lakini pia kuna tukio ambalo lilitokea alipogura Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Tukio lenyewe ni Islamu Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu, kusilimu kwa sahaba huyu Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu wa ardhah. Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu alikuwa mmoja katika Mayahudi. Huyu sahaba kabla ya kusilimu alikuwa ni katika Mayahudi, na kadhalika si kuwa Myahudi tu, bali alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, alim katika ulama al-Yahud. Kana Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu aliman min ulama al-Yahud. Abdullah ibn Salam huyu sahaba alikuwa ni mwanachuoni katika wanavyuoni wa Kiyahudi. Falamma sami'a bimaqdami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala al-Madina kabbara, aliposikia kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, habari ilipomfikia akawa aleta takbira, Allahu akbar, sema Allahu akbar. Wa kana fi ra'si nakhlatin li ahlihi yakhtarifu lahum, na wakati huo alikuwa yuko juu ya mtende awatundia tende watu wake wa nyumbani. Fasami'at takbiratuhu ammatuhu Khalidatu bint al-Harith, akasikia ile takbira ammati yake, bimaana dada yake babake Khalida bint al-Harith. Faqalat lahu khayyabaka Allah, wallahi law kunta sami'ta bi Musa ibn Imran alayhi salam qadiman, yani ila al-Madina, ma zidta. Yani wewe hata ungelisikia Musa amekuja hapa Madina usingeleta takbira hizo. Leo wasikia kuhusu huyu bwana ndio leta takbira. Qala ay amma, sema ni kweli ya amma, huwa wallahi akhu Musa ibn Imran alayhi salam, huyu mtume ni ndugu yake Musa ibn Imran alayhi salam, wa ala dinihi, na yuko katika dini ya Musa alayhi salam. Bu'itha bima bu'itha bihi, yeye pia ametumilizwa na kile alichotumilizwa nani? Alichotumilizwa nacho Musa alayhi salatu wassalam. Faqalat ay ibn akhi, ahuwa an-nabiy alladhi kunna nukhbaru annahu yub'athu ma'a nafasi as-sa'a, wataka kusema huyu ndiye yule mtume ambaye tulikuwa tukiambiwa atatumilizwa kabla ya kusimama kiyama? Qala na'am. Abdullah ibn Salam akamwambia ndiyo. Qala fadhalika fadhaka idhan, ikiwa ni hivyo basi khair. Abdullah ibn Salam aeleza mwenyewe kisa cha yeye kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala lamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-madinata injafala an-nasu alayhi, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, sema watu walikwenda mbio kwenda kumuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina tofauti na watu wa Makka. Watu wa Makka walikuwa hawataki hata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bali walifikia mpaka kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha watu wa Madina kwa kuwapa imani. Wengi wao walikuwa tayari washaingia katika Uislamu kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Kwa walikuwa na hamu ya kutaka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipokuja watu wakawa wakimbilia, kila mmoja ataka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fakuntu fi man injafala, na mimi pia nikawa katika wale waliokimbilia kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni kabla ya kusilimu. Falamma tabayyantu wajhahu, nilipomuona tu uso wake, nilipomuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza maneno makubwa aliyozungumza. Qala araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab, kwa uso wake nilipomuona nikajua si uso wa mrongo huyu, sio uso wa mtu muongo. Uso wake tu waonyesha kuwa huyu bwana ni mkweli. Na hii ni kweli, ikiwa mtu ana imani katika moyo wake kisawasawa, Allah subhanahu wa ta'ala humpa firasa. Akimwona mtu katika sura zake tu ajua huyu mrongo, na mwingine akamwona ajua huyu ni mkweli katika anayosema, kwa sababu kile kilichoko ndani ya moyo wa mja hudhihiri katika nini? Katika uso wake. Wewe waweza kuona kwa mfano katika ahlul bid'ah, ukimwangalia sura yake tu yule mtu wajua wazi huyu wadanganywa wale wenzake. Na kuna watu wankaa pale chini waona ni mkweli, sababu yategemea yule anayemtizama ni nani. Lakini wewe wamuona tu hapo sura zake, ukimuona mubtadi' mfano kama anavyosema mmoja katika salaf al-mubtadi' akimzungumzia wajhuhu muswadda, ule uso wake una giza fulani, wale widahana fi yawmi 30 marra, asema hata akijipaka mafuta kwenye uso wake mara 30 kwa siku atabakia sura yake yaonekana ni muongo. Tizama huyo sahaba amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uso wake nikajua huu si uso wa mtu muongo kabisa. Qala fakana awwalu shay'in sami'tuhu yaqul, kitu cha kwanza nilichomsikia kwa masikio yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ya ayuhan nas afshu salam, enyi watu enezeni amani salamu, wa at'imu at'am, na mulishe chakula kwa wasiojiweza, wasilu al-arham, na muunganishe kizazi, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na musali usiku wakiwa watu wamelala, tadkhulul jannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani. Hichi ndicho kitu cha kwanza kilichoingia katika masikio ya Abdullah ibn Salam alichokisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu asema, faataitu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam faqultu lahu, huyu ni mwanachuoni wa Kiyahudi, sema nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, inni sailuka an thalathin, mimi nitakuuliza maswali matatu, la ya'lamuhunna illa nabiyyun, hawezi kujua jawabu ya haya maswali nitakayokupa isipokuwa mtume peke yake, mtume katika mitume wa Allah peke yake. Ma awwalu ashrati as-saa, kitu cha kwanza akamuuliza ni ipi alama ya kwanza ya kiyama, katika alama kubwa za kiyama nitajie. Wama awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna, na ni kipi chakula cha kwanza kabisa watu peponi wakiingia watakula? Watu wa peponi chakula kipi cha kwanza cha mwanzo kabisa watakula? Wa min ayi shay'in yanzi'u alwaladu ila abihi wa min ayi shay'in yanza'u ila akhwalihi, na kwa sababu gani, kuna sababu gani hutokea yule mtoto akafanana na babake, ama kukatokea sababu yule mtoto akafanana na wajomba zake, yani na mamake? Haya maswali matatu ukinijibu basi wewe ni mtume. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kwa kweli alikuwa hajui jawabu lake. Allah akamletea wahi kupitia kwa Jibril. Qala khabbarani bihinna anifan Jibril, Jibril amenijuza Hayo maswali yako ulioniuliza majawabu yake sasa hivi. Qala Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam aliposikia jina la nani? La Jibril. Qala dhaka aduwwu alyahud min almalaika, huyo ni adui wa Mayahudi katika malaika. Mayahudi walikuwa hawampendi Jibril, na Allah akalizungumzia katika suratu Al-Baqara, qul man kana aduwwan li Jibril, sababu hao walikuwa ni maadui kwa Jibril. Kwa nini? Wanawavyoni wataja sababu karahiyat al-yahud li Jibril alayhi salam annahu kana yanzilu alayhim bil'adhab. Sababu Jibril ndio alikuwa akitumwa na Allah kuwaadhibu Mayahudi pale wanapowakosea heshima mitume wa Allah, alikuwa akitumwa kuwaadhibu Mayahudi, kwa wakawa hawampendi Jibril alayhi salatu wassalam. Na kuna hadithi katika Musnad Imam Ahmad بسند حسن عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أقبلت يهود إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يهود walikuja kundi kubwa kwa Mtume صلى الله عليه وسلم. فقالوا يا أبا القاسم إنا نسألك عن خمسة أشياء، kwamba ewe Abul Qasim, sisi tutakuuliza mambo matano. Fa in anba'tana bihinna arafna annaka nabi, ukitupa habari ya hayo mambo matano tutajua kuwa wewe ni mtume. Katika yale maneno aliyosema, qalu inma baqiyat wahida, walimuuliza yale akawajibu akasema nimbakia moja, wa hiya allati nubayi'uka in akhbartana biha. Mwanzo wasema ukitujibu tutajua kwa wewe nani ni mtume. Akawajibu maswali yao yote. Sasa hapa tutakwepa vipi? Ashatujibu na wao hawataki kumfuata. Walikuwa wasema yale maswali taajizan ili ashindwe kujibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawajibu, wakamwambia kuna moja tu limbakia tutaka kukuuliza. Baada ya kuyajibu yale maswali, kuna moja tutaka kukuuliza. Fa innahu laysa min nabiyyin illa lahu malakun yatihi bil khabar, hakuna mtume yeyote isipokuwa ana malaika ambaye yuwashuka na wahi kwake yeye. Fa akhbirna man sahibuka, hebu tueleze wewe ni nani anayeshuka na wahi kwako wewe? Wallahi wao wajua ni Jibril, sababu hakuna malaika mwingine anayeshuka na wahi kwa mitume isipokuwa nani? Ni Jibril. Wao wajua jawabu lake litakuwa nani? Ni Jibril, lakini kusudi wakauliza. Faqala sallallahu alaihi wasallam Jibril alayhi salam, anayeshuka na wahi kwangu ni Jibril alayhi salam. Qalu Jibril dhaka alladhi yanzilu bilharbi walqitali wal'adhab aduwuna, sema Jibril yule anayeteremsha vita na nini na mabala, yule ni adui yetu. Wakatangaza uadui na Jibril. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu katika suratul Baqara kuhusu uadui wao dhidi ya Jibril alayhi salatu wassalam. Almuhim, Abdullah ibn Salam alimueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ilivyo, Mayahudi wamchukulia Jibril kuwa ni adui wao. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, amma awwalu ashrati as-sa'a fanarun tahshuru an-nas min al-mashriqi ila al-maghrib, kuna moto utatoka na kuwakusanya watu kutoka mashariki mpaka magharibi. Wa amma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlu al-janna faziyadatu kabidi hutin, kitu cha kwanza watakachokula watu wa peponi ni maini ya samaki. Maini ya samaki ndio watakula watu wa peponi, kitu cha kwanza, na itakuwa ni chakula kitamu sana kwa watu wa peponi. Wa amma shabahu fil walad, ama kule kufanana kwa mtoto na babake au mamake, fa inna ar-rajula idha ghashiya al-mar'ata, mwanamume akimuingilia mke wake, fasabaqaha ma'uhu kana shabahu lahu, maji ya mwanamume akamtangulia yule mwanamke, itakuwa kule kufanana ni kwake yeye. Wa idha sabaqa ma'uha kana shabahu laha, na maji ya mwanamke yakimtangulia mwanamume basi atafanana na yule mwanamke na wajomba zake. Qala Abdullah ibn Salam aliposikia ile majawabu akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Pale pale akapiga shahada, kwa sababu alikuwa yeye haki.
Na majawabu yakawa kama vile alivyokuwa yeye wajua. Akapiga shahada. Lakini kuna jambo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu, faqultu lirrasul sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innal yahuda qaumun buht, Mayahudi ni watu wazushi warongo sana. Huyo anayezungumza haya maneno alikuwa ni Myahudi kasilimu. Asema hakuna watu waongo kama Mayahudi. Mayahudi waweza kudanganya, wakadanganya, wakaendelea kudanganya mpaka ule uongo kuonekana mkweli. Si muelewa? Yani katika kaida za Mayahudi, ikdhib thumma kdhib thumma kdhib hatta yadhunna an-nas annaka sadiq. Wesema urongo, uregelee ule urongo, uregelee ule urongo mpaka watu waamini kuwa wewe ni mkweli, kumbe mrongo. Nitawapeni mfano katika propaganda ambayo Mayahudi waeneza leo ulimwenguni ni kuwa Waislamu ni magaidi. Waislamu maadamu wewe ni Muislamu wewe gaidi. Huu uongo wameweza kuuregelea kwenye mahabari, kwenye kila mahali. Ukiona ikitokea kitu kidogo tu hivi, terrorist katika Waislamu wamfanya kadha wa kadha, gaidi kadha. Lakini nyinyi mwaona matukio yatokea, aweza kutokea mtu asiyekuwa Muislamu akavamia shule kule kwao, akaua watoto, akapiga risasi. Mshasikia hata siku moja kiitwa yule gaidi? Utaambiwa mtu mmoja akili yake ilikuwa si nzima, basi ameingia shule akaua watu. Alivyochunguza onekana ana nini? Ana depression, akili yake si nzima. Lakini akiitwa tu jina la Kiislamu, basi itawekwa kwenye mahabari yote, kuna gaidi amevamia skuli fulani, hata kama ni chizi ambeba gongo apiga watu mabarabarani, itageuzwa itafanywa kuwa ni gaidi. Mpaka kuna kila unayemuuliza kuhusu Uislamu katika nchi za kafiri hajui yeye kuhusu Uislamu isipokuwa nani? Magaidi. Ndio Mayahudi walivyopanga iwe hivyo, sema urongo, sema urongo, sema urongo mpaka watu waone ni kweli. Wewe waweza kuambiwa na mtu urongo wewe na wajua wewe ukufanya, ukaambiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara mwisho kwa sijikawa ninafanya bwana, kumbe hujafanya chochote, lakini ni uongo na propaganda unazifanya. Sasa Abdullah ibn Salam amtahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Mayahudi. Hawa Mayahudi hawa qaumun buht, ni watu wazushi waongo. Wa innahum in ya'lamu biislami yabhatuni indaka, wakijua mimi mmesilimu watakuja kwako wakwambie maneno mengi ya uongo dhidi yangu. Fa arsil ilayhim fas'alhum anni, waite Mayahudi kisha uwaulize kuhusu mimi kabla hawajajua mimi nimesilimu. Ayu rajulin Abdullah ibn Salam fikum, huyu Abdullah ibn Salam ni nani, ni mtu gani kwenu nyinyi Mayahudi? Qala fa arsala ilayhim, akajificha. Mtume sallam akawaita Mayahudi, wakaja wakakusanyika. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ayu rajulin Abdullah ibn Salam fikum, hebu niwaulize ya ma'shar al-yahud, huu mkusanyiko wa Mayahudi, Abdullah ibn Salam nani kwenu? Mwasemaje kuhusu yeye? Qalu khairuna wa ibn khairina, ni mbora wetu na babake ni mbora wetu. Wa alimuna wa ibn alimina, na ni mwana wa chuoni mkubwa wetu na babake pia mwana wa chuoni. Wa afqahuna wa ibn afqahina, na yeye ndiyo mwenye kufahamu zaidi dini yetu, yeye na babake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawaambia, araaitum in aslama Abdullah ibn Salam, hebu nipeni habari, lau kama atasilimu Abdullah ibn Salam, bimaana na nyinyi pia mtamfuata. Sisi mshamsifu alimuna wa ibn alimina, mkamsifu na maneno mazuri. Qalu a'adhahu Allah min dhalika, Allah amlinde na kusilimu, hawezi kukufuata wewe. Fa'aada alayhim, Mtume sallam akawauliza tena, araaitum in aslama Abdullah ibn Salam, hebu nipeni habari, muonaje akisilimu Abdullah ibn Salam?
Faqalu mithla dhalik, a'adhahu Allahu min dhalika, Allah amlinde na hilo, hawezi kusilimu. Abdullah ibn Salam yuko nyuma asikia wale maneno ya Mayahudi. Fakharaja ilayhim, akatoka pale pale mbele yao. Kharaja ilayhim Abdullah ibn Salam faqal ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Akasema mbele yao ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Du, jamaa wakamtizama, qalu sharruna wa ibn sharrina, jiovu hili lote kuliko wote kwetu sisi, huyu ndio muovu kabisa, na babake alikuwa mbaya kweli kweli, jambazi mkubwa babake. Hapo hapo wajahiluna wa ibn jahilina, na hili ndiyo jahili kubwa kwetu, na babake jahilu mina juhala. Mimi jahili, wewe jahili, na babako pia alikuwa jahili. Salala hapo kwa hapo, si ati kesho, kash kash, urongo wao pale pale wageuka. Faqala Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Salam aliposikia yale maneno akamwambia Rasulullah, hadha alladhi kuntu atakhawafu minhu, haya ndio nilikuwa naogopea wasije wakakwambia kabla ushaamini sasa kama hawa watu warongo. Yani lau kama wangesikia Abdullah ibn Salam amesilimu kabla ya kuulizwa maswali, kuanzia mwanzo wangemwambia Rasulullah, wewe wajiona umpata mtu kweli kweli, huyo muovu tu, na babake alikuwa jambazi tu kama yeye. Lakini si kweli, wametamka ukweli hapo hapo kabadilika. Wanazala fi Abdullah ibn Salam qawluhu ta'ala mukhatiban alyahud, na ikateremka kuhusu Abdullah ibn Salam kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia Mayahudi, qul ara'aytum in kana min indillah, sema muonaje yakiwa haya maneno ni ya kweli kutoka kwa Allah, hii Quran. Wakafartum bihi, na nyinyi mkayakanusha na kuyakufuru. Washahida shahidun min bani Israil ala mithlihi faamana wastakbartum, na akashuhudia shahidi miongoni mwa wana wa Israeli juu ya mfano wa haya maneno na akaamini. Wastakbartum, na nyinyi mkafanya kibri. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala akamchukulia Abdullah ibn Salam kuwa ni shahidi katika Banu Israili juu ya ukweli wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Abdullah ibn Salam, kuna hadithi nyingi zimekuja katika kueleza fadhila zake, na huyu ni mmoja katika watu nadra sana waliosilimu katika Mayahudi. So Mayahudi ni ngumu sana kusilimu na wana nyoyo ngumu sana. Waja'alna qulubahum qasiyah, ni watu wana nyoyo ngumu sana kuliko wanavyofikiria. Wajua watu waona kuwa Mayahudi ni maadui wa Waislamu peke yake. Ni kweli Yahudi adui wa kwanza aliyetajwa na Allah, la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud, wao ndio washika bendera juu ya uadui dhidi ya Waislamu. Lakini hawa ni maadui wa ubinadamu kwa ujumla, si mafahamu? Yani kila matatizo yanayotokea katika huu ulimwengu saa hii mimi nazungumza hivi, ikichunguzwa nyuma yake utamkuta kuna nani? Kuna Myahudi pale. Na ni watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa dhaka, werevu, lakini uwerevu wao wameutumia katika kuleta ufisadi. Allah akiwazungumzia sema wayasauna fil ardi fasada, ni watu wanaoeneza ufisadi na uharibifu mkubwa sana katika ardhi. Wewe angalia kwa mfano, kuna nchi nyingi huku Afrika huku zaweza kufanya ukulima kiasi cha kuwa zikajitosheleza kile chakula nchi zao na wakauza nje. Lakini awe Myahudi fulani au ngano mfano, kisha itokee nchi ya Afrika iseme kuwa sisi sasa tufanya mradi wa ngano, tutapanda ngano, ile ngano itatutosheleza sasa nchi yetu na tutauza nchi za nje.
Na kuna Myahudi yende anayeleta ngano katika ile nchi awauzia. Kwa hivyo ikifanyika hivyo ile biashara yake itafanya nini? Itaanguka katika ile nchi. Ile nchi haiwezi kupanda ngano, haitapanda ngano. Watafanya kila aina, hata kutia sumu katika ile miti ifle mbali, lakini ile project haiwezi kufaulu. Kwa msishangae kuna project ya mahindi sijui mahali fulani watu walikuwa watakufanya, mara wasikie nyamaziwa ishakufa. Sijui kuna project ya ngano Sudan yatakufanywa, yafle mbali. Sudan wakati wa Malik Abdullah walitokea wakulima wa Kisuudi wakitaka kufanya istithmar Sudan katika mto wa Nile, wakaenda wakaweza kupanda ngano ambayo itatosheleza Saudia na Sudan pia pale watafaidika kwa mkataba kuwa watalipa na nini, kila kitu wakubaliana. Walipopata mazao ya kwanza kabisa pale port pale kwa kusafirisha, wale wakulima wazungumza, ziko recorded, waujia wale wakulima wa Saudi, kwa nini wamefeli katika hii miradi walikuwa wakifanya. Mayahudi wakaingia pale, ikawa sharti zilizowekwa za kusafirisha zile ngano masharti magumu ambayo yawezekana, mpaka wakahakikisha zimeoza ili zisiweze kusafirishwa kokote, wabakie wao ndio wanaouza peke yake. Hivi kumbe wao wafurahika wakiona watu kwa Afrika wafana njaa, mpaka wawalilie wao ndio wapeleke wanavyotaka wao. Na hili liko katika nchi nyingi sana, mijitu miovu sana. Wacha tu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza katika kitabu chake, amewazungumza kwa maneno lau kama mtu atayasoma akaelewa hapati tabu kuwajua watu aina gani. An Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala: ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لأحد يمشي على الأرض إنه من أهل الجنة إلا لعبد الله بن سلام. Sa'd ibn Abi Waqqas ni mmoja katika al-ashr al-mubashirin bil janna, katika watu waliopewa umri mrefu. Yeye aliishi umri mpaka wakafa wote wale walikuwa walibashiriwa pepo 10, amebakia peke yake. Na katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia kuwa hawa ni katika watu wa peponi kwa nas, alikuwa amebakia yeye na nani? Na Abdullah ibn Salam. Lakini angalia, hakutaka kujizaki nafsi yake. Hakusema kuwa katika wale watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika watu wa peponi mimi na huyu, sio fahamu. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Sa'dun fil janna, lakini tawadhu'an minhu akasema kama kuna mtu yuaishi leo katika hii ardhi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ni katika watu wa peponi ni huyu hapa Abdullah ibn Salam. قال وفيه نزلت هذه الآية وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله. Allah kateremsha hii aya kwa huyu bwana. Kadhalika Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wa ardha قال إن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بقصعة فأصبنا منها ففضلت فضلة. Mtume صلى الله عليه وسلم aliletewa chombo cha chakula akala pamoja na masahaba wake walikuwa wamehudhuria pale, kikabakia kichache katika kile chakula. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yatlu'u rajulun min hadha alfajj ya'kulu hadhihi alfadlata min ahli aljanna. Katika hii njia pana atatokea mtu sasa hivi, yeye ndiye atakayekuja kumaliza chakula kilichokia katika watu wa peponi. Faqala Sa'd wa kuntu taraktu akhi Umairan yatatahhara, na mimi nilikuwa kule nimemwacha ndugu yangu Umair yajitahirisha, ni watawadha. Faqultu fi nafsi huwa akhi, huyu anayekusudiwa hapa nani? Ndugu yangu, sasa hivi atatokea. Qala fajaa Abdullah ibn Salam faakalaha, Lakini aliyetokea akawa ni Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu, yeye ndiye akala kile chakula, kwa akawa yeye ndiye aliyebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Abdullah ibn Salam aliota ndoto ndefu. Ile ndoto akafasiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliota kuna njia ya kuelekea upande wa kushoto na njia ya kuelekea upande wa kulia. Katika kutembea kwake akataka kwenda upande wa kushoto, kuna mtu akamzuia, usiende huko, nenda kule. Akageuka akaenda upande wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hiki kipande cha ndoto yake akamwambia, amma tariqu alladhi ra'aita an yasarika, ile njia uliyoiona ya upande wa kushoto, fahiya tariq ashabi shimal, na katika riwaya ashabi nar, ni njia ya watu wa motoni wa kushoto. Wa amma tariqu alladhi ra'aita an yaminika fahiya tariqu ashabi alyamin, na katika riwaya ashabi aljanna, na ile njia ya kulia ambayo wewe ndio ukaifuata ndio njia ya watu wapi? Wa peponi. Akapelekwa mbele, akaona jabali, akaambiwa panda. Kila akipanda yuanguka, kila akipanda yuanguka, akashindwa kupanda lile jabali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa amma aljabalu fahuwa manazilu shuhada walan tanalahu, ama lile jabali tafsiri yake ni vyeo vya shuhada, wale watakaouawa katika njia ya Allah, na wewe hautauawa katika njia ya Allah, wewe utakufa kifo cha kawaida. Kwa huko katika hao. Abdullah ibn Salam asema katika ndoto yake ile, akisonga mbele akakuta nguzo ndefu sana na juu kuna mashiko, kitu cha kushikilia hivi. Akaambiwa sasa panda hapa. Akawa yuwapanda yuwashindwa yuwapanda, yule bwana akamshika aliyekuwa na yeye akampandisha mpaka juu, sababu asema ilikuwa kwenye ardhi nguzo ile yaishia mbinguni juu. Amwambia yule bwana, nitawezaje mimi kupanda ndefu sana mpaka mbinguni? Akamshika akamnyanyua mpaka juu, akaning'inia katika yale mashiko aliyoshikilia pale juu, ile nguzo ikaanguka, akawa yuwaning'inia juu ya mbingu hivi katika ndoto hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa amma al-amudu fahuwa amudu al-islam, ama ile nguzo ilikuwa ni nguzo ya Uislamu. Wa amma al-urwa fahiya urwatu al-islam, ama yale mashiko ulioshika kule juu ndio mashiko ya Uislamu. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa walan tazala mustamsikan biha hatta tamut, na wewe utaendelea kushikamana na Uislamu mpaka kufa kwako, utabakia katika imani. Na kweli Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu arda, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafa Madina kitandani, kama alivyoeleza Mtume sallam kuwa hautauawa shahidi, radhiyallahu anhu arda. Lakini huyu bwana alibashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tufi Abdullah ibn Salam bil Madinati sanata 43 min al-hijra fi khilafati Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Salam alikufa Madina sanata 43 min al-hijra, mwaka 43 baada ya hijra, ndani ya mji wa Madina wakati wa khilafa ya Muawiya radhiyallahu anhu arda. Haya ndio nilokusudia kuyataja kuhusu sahaba Abdullah ibn Salam, na yeye ni katika wale waliosilimu baada ya kufanya hijra Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.